Usipoheshimu Geoffrey Maina Kamau, Hapa tuwezi waheshimu na tunawafagia mpaka Kitisuru.
Hatuwezi waheshimu.
Homecoming, homecoming, homecoming unakuja wapi? Homecoming ni wapi? Kwenyu ni wapi unaweka homecoming? Enda Nyeri na Kiambu uweke homecoming.
Tafute stadium ya Nyeri kabisa.
Huku si kwenyu, hauko hapana kwenyu. Sasa wewe ndo kama utaki Mau ndo utahama Nakuru.
Wacha vile mnatuambia aje ati sisi si warembo. Warembo inategemea sisi ni warembo wapi. Unaweza kuwa mrembo kiakili, unaweza kuwa mrembo kimanifesto, inategemea wewe ni mrembo wapi. Na bado unaweza kuwa mrembo bado huku chini.
Ndumia, wewe ni wa wapi? Umekuja tumekujua juzi. Wewe ni wa Kitisuru. Mau ni kijana wa hapa wa mtaani. Mimi ni kinyonya, Mau alikuwa anauza makaa hapa chini.
Wewe Ndumia, tutakufagia hivi. Unaona hivi? Tutawafagia hivi. Tutawafagia baki Kitisuru bwana. Kwa majina naitwa Agneta Kola. Tuko hapa kwa niaba ya William Samoei Ruto na Mama Susan Kihika na women rep wetu ni ZP. Tukikuja Senate ni baba yao. Alafu tukimalizia kijana wetu mwenye anatukana usiku na mchana kila siku. Anaitwa Maubosi, kijana wa mtaa. Si tuko hapa kwa niaba ya kijana mwingine anasema hati kama hutaki Ndukui hama Nakuru. Hii Nakuru si ya mama mtu. Hii Nakuru ni ya kila mtu. Hakuna mwenye amefukuza Nakuru. Nyinyi ndio mmekuja na ukabila. Na kitu yenye nataka kuambia nyinyi watu wa Ndukui, huku sio Ol Kalou, huku Nakuru Town East. Huku imebeba kila aina ya ukabila. Huku si kwa DCP, huku ni kwa UDA. Na sisi tunaambia kijana wetu Mau, usiuziwe uoga na usiogope. Kaa imara kama wasichana wako. Utukanwe ufanye nini? Kaa imara, kuwa kichwa ngumu kama sisi. Ukitukanwa usitingize, atusiogope, atusistuke, kuwa kichwa ngumu kama warembo wako. Sisi tuko hapa kwa niaba ya William Samoei Ruto. Na wewe Ndukui, wewe ndo tutakufagia hizi vifagio. Unaweza vifagia hizi. Hizi, wacha ile yako yenye ulibeba kama hii. Sisi ndo tutakufagia hivi. Unaweza nywele zako, hizi ndo tutafagia nazo hivi. Hivi ndo tutakufagia.
Kabisa.
Wacha kuweka watu watukane watu. Na kama ni matusi, sisi ni walimu wa matusi.
Tunajua.
Kama ni matusi, isipokuwa tu kiongozi wetu anatukata, lakini saa hizi kiongozi, wacha tupambane nao. Wacha tupambane nao. Hata Ruto ako na watu wake, hata nani ako na watu wake, pia sisi ni watu wako kutukanania. Wacha tukae hapo tutukanane. Na Nakuru si mama mtu, na tumesema kuja usimame kwenyu. Yeye atuonyeshe kwao ni wapi. Tunataka tuonyeshe kwanza classmate wake ni nani. Hata classmate wake wazazi wake ni wagani. Heri mimi classmate wa babangu ni Kurara. Haiko pale bondeni mtaa juu. Wewe tuonyeshe wako ni mgani na ulisoma na sari gani. Hata jirani yako kweli ni nani? Tuonyeshe. Ndio kuja useme tu kama hutaki takataka gani hiyo uame Nakuru. Huku ni kwa bosi.
Bosi Mau.
Huku tunasema ni kwa kijana wetu wa mtaa. Ndio maana tumesema ni wa mtaa kwa nini? Juu alitoka blocks.
Kabisa.
Na huku ndo kwao. Na mwache kusema ati magoons juu nyinyi wenyewe ndo magoons. Mumejaza magoons kwenyu. Alafu kutuambia ati goons. Sisi hatuwezi nunulia goons. Hatuwezi. Ati mnaweka homecoming. Homecoming unakuja wapi? Homecoming ni wapi? Kwenyu ni wapi unaweka homecoming? Enda Nyeri na Kiambu uweke homecoming.
Tafute stadium ya Nyeri kabisa.
Huku si kwenyu. Hauko hapana kwenyu. Sasa wewe ndo kama utaki Mau ndo utahama Nakuru.
Kabisa.
Wame Nakuru enda Nyeri.
Ndo hiyo sasa, na utaenda kwenyu.
Okay, kwa majina naitwa Warda, mrembo wa Gikaria, warembo wa Gikaria. Wacha vile mnatuambia aje ati sisi si warembo. Warembo inategemea sisi ni warembo wapi. Unaweza kuwa mrembo kiakili, unaweza kuwa mrembo kimanifesto, inategemea wewe ni mrembo wapi. Na bado unaweza kuwa mrembo bado huku chini. Inategemea urembo ni wapi. So ukishinda ukisema ati hao warembo wa Gikaria hawajasoma, watu wamesoma huku nje wananyamaza. Na urembo si lazima ikuwe urembo na papers. Urembo ni kiakili, urembo ni maendeleo. Unajua mnaona tunawanyamazia, mnaona sisi ni mafala. Sisi kiongozi wetu alisema tusitukanane. Sasa mnaona tuko silent kwa social media, mnaona sisi ni wanyonge. Sisi si wanyonge. Na Aje tunawapokea vile mnakuja. Tunawapokea vile mnakuja. Na tuwezi addressiana na nyinyi. Kwanza wewe ni mtu mzima, wewe ni mumama.
Mama ametoka
Hatuwezi kukuaddress, wewe ni mumama.
alikuja na meno ya silver.
Umekuja na meno ya silver huku unajifanya sana.
Kuja meno ya silver kutoka Saudia. Na ukakuja kwa kipofu.
Wewe si mrembo, tuachie warembo. Wewe ni mumama, wewe ka category ya wamama.
Mama rika mamangu.
Uko over 45 years na wewe ni mrembo.
Unakuja kutukana Mau, tuachie kutukana wewe.
Wewe ni mrembo wapi? Ukuwe na heshima na ukuwe na heshima. Munasema mtaki matusi, watu wafanye siasa ya amani na nyinyi ndio mnafanya matusi. Hatuwaogopi, hatukuogopi. Na ukae ukijuaje wewe si mrembo? Ita warembo wenzetu kuja tuadresiane. Wewe ni mama.
Hata sisi hatuheshimu. Msipoheshimu Geoffrey Maina Kamau, hapa tuwezi waheshimu na tunawafagia mpaka Kitisuru.
Hatuwezi
Nyinyi ndio tunawafagia.
Hivi. Tunafagia hivi. Mnaenda makwenyu.
Sisi hapa Nakuru tunabaki na wakaaji wa Nakuru. Sisi si wakukuja na wakuenda. Nyinyi mkienda kuangalia kiongozi wenu mnaenda wapi?
Ni kweli.
Si mnapanda gari mpaka Kitisuru. Kwa hivyo nyinyi ndio mnafahamu ha?
Muhame.
Nyinyi ndio mnafahamu ha?
Muhame.
Siku zombo Gikaria ndo baba lao na Mau ndio maana anaitwa Mau Nax. Mau Nax. Wamesikia kuna pahali ati Mau ameitwa ati Mau wa Kitisuru. Mau wa Nyeri.
Mau wa Nax.
Ni Mau wa Nax.
Mau wa Nax.
Yaani Mau wa 032. Nyinyi ndio tunawafagia.
Tunawafagia wote.
Tunawafagia. Na tuwaogopi na tuwaheshimu.
Na tuheshimu.
Kwa majina naitwa John Kochwa na nimekuja hapa kuaddress hao maburugwai vijana wajinga sana.
Ndio hivyo.
Hao wenye wanakuja hapa Nakuru East kuambia watu ati kama wewe si wa Nakuru ufai kuishi Nakuru. Nakwambia mimi nimezaliwa hapa Nakuru, mafi yangu na transport fari kila siku daily. Sasa wewe nataka niulize Ndumia swali moja. Ndumia, wewe ni wa wapi? Umekuja tumekujua juzi. Wewe ni wa Kitisuru. Mau ni kijana wa hapa wa mtaani. Mimi ni kinyonya, Mau alikuwa anauza makaa hapa chini. Mau tumemshuhudia ni kijana mwenye ametoka hapa kivumbini hapa Machanga na tunasimama na yeye. Au vijana maburugoi wenye wanakuja kutupa hapa mudomo wakisema ati kama wewe si wa Nakuru utoke, hama Nakuru. Na Ndumia, tafuta msichana rika yako. Wenzako wakioa ulikuwa wapi? Oh, mama wenye wanakufanyia kazi, wa mama wajinga, tunakufagia wewe na mama wako baka Kitisuru. Ndumia, tunakufagia. Oh, marika zako.
Rika zako.
Kwa majina naitwa Zuena. Mimi nimekuja ku address Cheli. Ukisema ati hao wasichana wa Mau wakuje vile wanakuja, wewe kwanza ni rika Ndumia. Ndumia angefaa kukuoa. Ndumia hafai kuoa rika yetu. Wewe unafanya nini na wasichana? Wewe ni msichana. Wewe ni msichana. Ukisema wewe ni msichana, wewe ni msichana. Mimi ni mzaliwa wa Bondeni, kitovu yangu kwa mzee Bono. Nani Ndumia kitovu yake iko wapi?
Iko wapi?
Kitovu yake iko wapi?
Kuja ambie Mau
Ni hapa ndo tuko.
Fagia.
Mau ni kijana wa blocks. Una blocks yenye mlisema tuligwamilia. Ndio hiyo ndo blocks penye Mau alitoka. Na ndio huyo Mau atabaki kwa blocks.
Ndio ukweli.
Atabaki kwa blocks, ataenda Nyeri. Ataenda koma Mau. Koma Mau, koma senator.
Ukweli.
Senator jana amekuwa shughuli zake. Nyinyi mnakuja mnatukanana. Wewe ukisema unakuja Mkami, unakuja Mkami gani? Wapi? Unakuja wapi? Wapi ndo unakuja Homecoming? Homecoming wapi? Nyeri. Nyeri ama ni wapi? Sisi hatuogopi. Ni vile tulikatazwa kile hatuogopi. Na mkiongea msifunge comment section. Mwache comment section. Mwache comment section.
Mfungue.
Lakini msifunge comment section.
Ni ukweli.
Mkome Mau Cheli, koma Mau.
Wakome Mau.
Koma Mau.
Na ukome TM.
Na ukome TM.
Ukweli.
Koma TM. Cheli koma TM. TM alikusomesha mtoto, ulisoma na basari ya TM.
Ukweli.
Koma TM.
Alafu leo kuja uite watoto watukane TM.
Shetani ashindwe. Wakuja kukaa watoto. Umeona mamangu na watoto.
Tutafagia wote.
Umeona mamangu na watoto. Koma TM.
Koma.
Na ukome Mau.
Koma.
Kwa majina naitwa Chemtai. Nimekuja hapa kwa sababu ya kiungo ati anaitwa Tabu. Tabu ndo nani huyo?
Tabu tupu.
Takataka gani hiyo
Tabu ndo nani huyo?
Tabu tupu.
Umekula, umenusa TM, umenusa TM, umeishi kunusa TM, alafu ati sasa hivi unataka kurushia TM mdomo. Tabu koma TM wewe. Kumbuka TM amekulea wewe. Amekulea, hiyo kiburi yako ya plastiki, hiyo pembe ya plastiki tutakata.
Kabisa.
Kuja vile unakuja na sisi pia tunawapokea hivyo hivyo. Come come baby come.
Come baby come.
Tumewangoja sana.
Malizie. Wacha nikwambie wewe mzee nywele nyeupe, oa rika yako. Wacha kuoa rika yetu. Na ukisema ati Gikaria ameoa bibi mingi na anawatunza wote. Na alikwambia mabibi zake anawatunza. Na huyo si kijana atanakataa uzee.
Huwa ni mzae. Na wacha nikwambie na wewe Ndumia, tutakufagia hivi.